Wale jamaa walivyoona washafanya vile na wanajua Wagogo walivyo, wakatawanyika, ila baadhi ya sura tunazifahamu na majina yao tunayajua, ila labda serikali tu itukaribie ili tuweze kutoa ushirikiano.
Kwa sababu aliniambia yeye alikuwa ametoka huku, alikuta wameweka mziki wa nyimbo tofauti. Yeye alivyofika kwa sababu ya ushabiki wa Yanga, yani akasema mbona mnatuwekea nyimbo ambazo na kati Yanga imepata nini? Imepata ushindi. Tunaomba mtuwekee nyimbo za Yanga ili tushangilie vizuri. Sasa pale walivyowekea nyimbo za Yanga, washabiki wa Simba ndo wakaona sasa huyo kijana akasema kwa nini we ni nani mpaka useme wakuwekee nyimbo za Yanga? Ndo pale ugomvi ulivyoanzia.
Baba, pole kwa msiba.
Asante.
Baba, majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Isaya Makasi Lumolo.
Na marehemu mtoto wako anaitwa nani?
Mtu Amani.
Amani nani?
Amani Isaya Makasi.
Ana umri gani?
Na miaka 30 na kitu. Mwezi wa 93.
Sawa baba, labda wewe taarifa ulizipataje?
Nilipata nipigia simu.
Ukiwa wapi?
Nilikuwa Dodoma.
Sawa, ni mkazi wa Dodoma.
Mkazi wa Dodoma kijijini.
Na marehemu yeye ni mkazi wa wapi?
Dodoma tu huko nyumbani.
Taarifa ulizipata kupitia nani?
Kupitia kijana nikampigia simu. Nikampigia kwangu.
Alikuambiaje?
Niambia huko kijana amekapaka na kisu muda wa saa 11, saa 10. Nipiga simu nikaanza kusambaza kwa wenzangu.
Saa 10 alfajiri. Pole sana baba.
Asante.
Marehemu ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wa kwanza.
Una watoto wangapi?
Mtoto wa tano.
Na mnatarajia kwenda kuzika wapi?
Huko Dodoma tu nyumbani.
Mama yake marehemu yupo?
Yupo nyumbani.
Pole sana.
Asante.
Na unafahamu kama marehemu alikuwa shabiki wa Yanga? Kwa hakuwahi kugombana na mtu yeyote katika makuzi yake?
Makuzi yake hajawahi kugombana na mtu tangu azaliwe.
Mara ya mwisho lini uliwasiliana naye au kuonana naye?
Kuwasiliana nilikuwa na siku 3 tu.
Kabla hajafariki.
Kabla hajafariki.
Alikuambia nini neno la mwisho?
Neno la mwisho. Alimesema maji nimekosa. Nasema tafuta hapo maji nisaidie, kuna vishinda vingine vya kunywesha ili atatuma hela.
Kuvuta maji wapi nyumbani?
Nyumbani ya bomba.
Ndio alikuwa ni mtoto ambaye mnamtegemea nyumbani.
Ndio wa kwanza.
Ana watoto?
Ana mtoto mmoja.
Ana mke?
Na mke yupo. Yupo huko Dar es Salaam. Tuje hapa amegaa madaftari muda jana saa 10. Hapa tunafuatilia saa 10 tuangalie madaftari kwenye makalo ili tupange mpango kurudisha mwili wa marehemu.
Kama familia mna mpango gani kwa tukio lililotokea, kwa sababu ni la mauaji? Labda mkishamaliza kuzika mtakuja kufuatilia kujua ni nani ambaye amefanya mauaji hayo.
Tutalipanga nyumbani na kikao cha huko. Katika ukoo mzima huko nyumbani. Huko na vijana tu. Labda mimi nimetoka jana nimekuja tu kwa wawili ili tufuatilie masuala haya ya kurudisha mwili wa marehemu.
Sawa baba, pole sana.
Asante.
Kama nilivyosema mwanzo wakati nafungua interview kwamba leo tupo Kimara kwenye tukio la mauaji. Tumemsikiliza rafiki ambaye alikuwa naye mpaka dakika ya mwisho, lakini tumemsikiliza baba mzazi ambaye ametokea Dodoma kwa ajili ya kufuatilia mwili wa kijana wake ambaye ameuawa usiku wa kuamkia siku ya mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo ukiisikiliza vizuri interview hii, kuna namna ambavyo utamwona baba ambavyo ana masikitiko na ana simanzi mpaka anashindwa kuzungumza. Lakini pia kuna cha kujifunza kupitia interview hii. Mimi naitwa Azalia Mtabu ya Njaa kutoka Global TV, ninaye Motel pamoja na Hadija, tupo na dereva wetu anaitwa Banzi. Endelea kutazama vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.